Ya leo ni siku ya wanawake duniani. Niko mbele yenu hapa kwanza kuwapongeza wanawake wote duniani katika kusherehekea siku yao hii adhimu, siku ambayo inaonyesha wanawake pia ni wapambanaji. Lakini zaidi ya yote sisi kama Puma Energy Tanzania tumeamua kuungana na wanawake ambao wako katika kundi maalum, ambao wako katika sekta ya usafirishaji. Tumeamua kuwaalika ili tuwatie moyo, tuwapongeze kwa kazi kubwa wanayoifanya. Na katika kuyafanya hayo tumeamua kuwapatia mafuta ambayo vyombo vyao vyote leo vya usafiri tutawajazia mafuta full tank, na pia tutawapatia mitungi ya gesi ili tuweze kuhamasisha wanawake katika matumizi ya nishati safi, lakini pia kuwasaidia wanawake hawa ambao kazi yao kidogo ni ngumu, wanaporudi jioni majumbani mwao kuweza kutumia nishati safi katika kutayarisha milo ya familia yao. Tutagawa mitungi 10 ya kilo 6 6 na tutaungana na wanawake 10 ambao ni madereva na waendeshaji wa vyombo vya hizi bajaji. Kwa hiyo hilo ndio tutakalolifanya leo katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi, na ndio maana tumewapatia mitungi ya gesi ya kilo 6 ya nishati safi ili waweze kwenda kupikia wanaporudi jioni. Badala ya kurudi nyumbani kuwasha moto, kuwasha mkaa na kuni, watakwenda watawasha gesi na kuweza kutayarisha milo ya familia zao. Sisi Puma tumeingia katika kusambaza nishati safi kuanzia mwaka jana, lakini juhudi ambayo tunaifanya kwa karibu sana, na tunaendelea kuhamasisha na tunaendelea kuinvest katika hiyo sekta. Lakini pia kama unavyoona mwaka huu kuna kazi kubwa ambayo tutaifanya kwenye hiyo sekta ya nishati safi, na mtaweza mkaiona na bei zetu ziko chini ukiangalia na bei nyingine. Lakini pia tunajaribu kuja na mfumo ambao uko tofauti kidogo na mifumo iliyoko, kwa sababu sisi ukihitaji gesi yetu ya Puma unakwenda tu kwenye app, una download, una apply, unaletewa mtungi nyumbani. Kwa hiyo ni tofauti na nyingine labda upige simu na nini, hapana. Tumerahisisha ili kila aliyeko, hata aliyeko nyumbani ana download tu app, anaagiza mtungi, unafika nyumbani kwake.
Kwanza ninatoa shukrani kwa Puma na kwa siku ya leo, siku ya kina mama duniani, ninashukuru sana kwa kutuwezesha kutupa mafuta full tank na kutupa zawadi ya mtungi wa gesi inaitwa Puma gesi. Kwa hiyo ninawahamasisha wakina mama wenzangu wasijiweke nyuma, wawe kipaumbele, wapambane na watumie Puma gesi. Ni gesi mzuri sana, ni ya kisasa ambayo iko vizuri kiwastani. Kwa hiyo natoa shukrani kwa siku ya leo ya kina mama wenzangu pamoja na mimi mwenyewe mpambanaji, dereva wa bajaji.
Kwa hili la leo kutupa ofa ya mafuta, ni kusema kweli sitosahau, ila naomba hata mwakani watukumbuke na wengine pia waige mfano kama huu wa Puma. Kutoa mafuta ya lita 5 au full tank sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwetu sisi. Tumefurahika sana kwa haswa sisi wanawake. Mafuta sasa hivi natakiwa ili ufanye kazi kutwa nzima, weka mafuta ya 18,000. Sasa hivi mzunguko wa biashara umekuwa ni mgumu. Kwanza mjini kwenye tumeingiliwa, wazima wako kama wote. Sasa hivi bajaji mjini ukija kupiga mahesabu zinafika mpaka 500. Hebu niambie, yani sekunde bajaji imepita, sekunde imepita. Na wakati mwingine sisi wanawake tunajituma hivyo hivyo ili mradi turudi na chochote.